Vijana wameombwa kutokubali kutumiwa na wanasiasa ili kuzua vurugu na mwishowe kujipata taabani na matatani, na badala yake kuwapa nafasi wanasiasa wote kuendesha kampeni zao kwa amani mbele ya uchaguzi mkuu ujao. Mwanahabari wetu Mike Musikoyo aliweza kuzungumza na kinara wa chama cha FPK Andrew Kutitila na ameandaa taarifa ifuatayo.
Siku moja tu baada ya kundi la vijana kujaribu kuzua vurugu katika mkutano wa NASA katika kaunti ya Nandi, kinara wa chama cha FPK Andrew Kutitila amekashifu kitendo hicho na kuwataka wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia na Wakenya kwa ujumla kuwapa fursa wanasiasa wote kuuza sera zao.
Especially mimi kiongozi kama wa Fetro, ningependa kuhimiza viongozi wenzangu ya kwamba ni lazima wapeane mwelekeo kama kule ambaye ilikuwa Nandi, ambaye vijana wanatumia hawa vijana na baadaye vijana wanakuwa na shida na viongozi wanaenda na wanawacha vijana wetu wako na shida. Sisi hatutakubali, na ninataka kuomba vijana ya kwamba wasitumiwe na viongozi, kwa sababu hii nafasi itakuja na inapita, lakini maisha ya mwananchi lazima yaweze kuendelea. Na sisi kama hapa Trans Nzoia ni lazima tuambie watu ya kwamba sisi ni mchanganyiko ambayo ni 42 tribes, na ni lazima tujue kwamba kila mtu ako na haki ya kwenda mahali popote na kuomba kura. Usiseme kwamba wewe ukitoa region fulani ama ni Central ama ni Nyanza, mtu fulani asiende kule kuomba kura. Mtu ako na haki ya kutembea mahali popote.
Wakati huo huo, alitoa wito kwa wakazi kutumia siku chache zilizosalia kuthibitisha katika vituo mbalimbali usahihi wa upigaji kura wao ili kuwa katika nafasi bora kuwachagua viongozi wanaostahili.
Mimi nataka kuhimiza watu wetu ya kwamba lazima uende uhakikishe kama kwa kile kitu ambayo unatakana upige kile kituo ambayo unapiga kura uko registered ama hapana. Na kama kuna shida lazima urekebishe mapema kuliko wakati inafika unaenda kule unaenda kuangalia kupiga kura, wewe pengine umekuwa posted kule Kiambu na wewe unapigia Trans Nzoia County. So mimi nataka kuambia kwamba enda kwa kule registered polling station yako ambayo ulishikia kitabu nini registered voters, ya kwamba uhakikishe kwamba uko registered, na kama kuna shida waweze kurekebisha mapema ili ikifika tarehe 8 mwezi wa 8 uchague kiongozi ambao unamtaka.
Kadhalika, Kutitila alimkashifu kamishna kaunti Anne Gakuria kwa kujihusisha na masuala ya siasa badala ya kuwapa wakazi usalama wa kutosha.
Mtu anasimama kwa stadium ambaye anasema kwamba kiongozi fulani mpende msipende lazima atakuwa kiongozi. Na wewe ni county commissioner ambaye lazima you need to provide the security of this county. Wewe kama unaweza kuchukua side kitambo ya kwamba wewe ni mtu ya Jubilee na unatarajia kwamba watu waweze kuwa na amani kwa kaunti kama ya Trans Nzoia, sisi kama viongozi na mimi kama party leader, sisi hatutakubali. Ni lazima watu waweze kujua kwamba maisha ya wananchi ni ya maana zaidi kuliko uongozi ambaye sisi tunatafuta.
Gakuria analaumiwa kwa kunukuliwa akikipigia debe chama cha Jubilee hasa kuchaguliwa tena kwa Rais Uhuru Kenyatta, akisema kuwa anahitaji kupewa nafasi ya kumalizia miradi yote aliyoanzisha.
Ile serikali iko sasa ndio inafaa irudi, ndio inafaa irudi, na ndio itarudi, na ndio itarudi, miradi iendelee. Miradi mpaka iendelee.
Mike Mskoyo, West.